Kutokana na uwepo wa taka ya Lumoru, wakazi wakidai kwamba wameathirika kiasi cha mifugo wao kufa na kulazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta maji safi. Tazama.
Mji wa Bungoma ni mojawapo ya miji inayokuwa eneo la magharibi ya Kenya. Tunazuru eneo la taka la Lumoru katika kijiji cha Mwanda kwenye eneo bunge la Bumula, eneo ambalo taka zote katika kaunti ya Bungoma kutoka maeneo bunge 9 hutupwa. Hii ndiyo taswira kamili ya mazingira, maradhi mbalimbali yakiwakodolea wakazi macho. Wanyama na watoto hapa wanabishana kuchakura taka hii kujinufaisha. Wakazi wanasema kwamba wamesalia kuhofia afya yao, wengine wakidai kuwa huenda taka hiyo imechangia saratani.
Hatuwezi tukasema yale magonjwa ambayo yanatokezea hapa, hatuwezi tukasema exactly inatokana na huu uchafu.
Kuna mama anaungua kansa. Sasa sijui ni harufu ndiyo inaleta hiyo madhara ya kansa.
Hali hii huwalazimu wakazi kutafuta maji ya kunywa umbali wa kilomita kadhaa, huku ufugaji wa mifugo ukiendelea kuwa changamoto kubwa.
Tulikuwa na vifo za kuku, lakini mifugo kama ng'ombe asikuwa vile tuna experience saizi, angalau zilikuweko.
Tuko na shida ya maji mpaka tuende juu kabisa huko mbali ndio tutafute maji yenye haiko na hii uchafu.
Lakini je, taka inaweza sababisha magonjwa kama saratani? Samuel Odea ni daktari wa hospitali ya rufaa ya Hopkins mjini Bungoma.
All those things are some elements of chemicals that will predispose you to cancer.
Kilomita chache kutoka Lumoru katika kijiji cha Mikayo kwenye eneo bunge la Kabuchai, tunakutana na Douglas Tuma ambaye amebuni njia mbadala ya kurejelea taka za plastiki. Tuma anabadilisha plastiki zilizotupwa na kuunda visimba vya vifaranga. Anategemea visimba hivi kwa kujipa mapato. Kisimba kimoja huuza kwa shilingi 5,500, hatua ambayo imewezesha ajira kwa baadhi ya vijana na kukuza uchumi.
Utapata we mwenyewe unaweza kadiria uone ni miti mingapi ambayo tumesave katika haya mazingira yetu. Kila mwezi wewe umeangusha miti 4.
Mbali na Stuma katikati mwa mji wa Bungoma, kundi la vijana pia wamechukua jukumu la kukusanya taka za plastiki, sio tu kwa manufaa yao ya kiuchumi bali pia kwa mazingira. Paul Omondi anasema kwamba wanauza plastiki hizo kwa shilingi 20 kilo moja kwa kampuni zinazochakata plastiki jijini Nairobi.
Polisi wanatusumbua, akikuja unafanya hivyo unampea license, lakini baada anakuomba utoa kitu kidogo ndio uendelee biashara. Na ukimwambia si biashara ya haramu, ya kwamba unasaidia hata mazingira yetu Bungoma hii yawe safi.
Imefanya vijana wengi ambao hawana kazi wameweza kujimudu kupitia kwa lishe.
Juhudi hizo zinaendana na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA. Vincent Mahiva ni mkurugenzi wa tawi la Bungoma.
It's a problem, but the government didn't go to sleep. Once the issue was realized as a problem, the government has come out with the measures to ensure there is a sustainable use of this plastic.
Na kulingana na UNEP, uchafuzi wa mazingira wa plastiki ni tatizo la kimataifa. Kila mwaka tani milioni 19 hadi 23 za taka za plastiki hutupwa kwenye vyanzo vya maji na ardhi. Kuongezeka kwa ukuaji wa miji, ukuaji wa viwanda na kuongezeka kwa idadi ya watu kumekuwa sababu ya uharibifu wa mazingira kwa miongo kadhaa. Kwa wengi taka ni taka tu, lakini kwake Douglas Tuma taka ya plastiki ameichukua kama namna ya kulinda mazingira kwa kuitumia kujinufaisha kimapato ya familia yake. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Wanji Sostin.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo kuntu kabisa.